Amesema Afrika Kusini imeripoti kuzuka ugonjwa huo mwezi Januari, ambapo shirika la afya duniani WHO limesema mlipuko huo wa listeria ni mkubwa zaidi kwa kumbukumbu za shirika hilo. Ugonjwa wa listeria unasababishwa na vimelea vya bakteria ambao hupatikana katika udongo, maji na mboga mboga, ambapo bidhaa za chakula zinazotokana na wanyama ziko katika hatari ya kupata vimelea hivyo.
Pia mama mjamzito yupo katika hatari kubwa ya kupoteza ujauzito kutokana na ugonjwa wa listeria. Kulinda afya za wananchi na jamii ya Zanzibar kwa ujumla, Wakala wa Chakula na Dawa Zanzibar unachukua nafasi hii kusitisha kutoa vibali vya uingizaji wa bidhaa za nyama aina ya polony na sausages zenye majina ya Venus, Frankfurters, Russians, Boki, Renown, Lifestyle na Melki.
Dr. Hamisi ametaja baadhi ya dalili za listeria ambao umewaua watu 180 nchini Afrika Kusini ni kutapika, kuharisha, ukosefu wa nguvu na maumivu ya mwili pamoja na maambukizi kwenye damu. Hivyo ametoa wito kwa wananchi kuchukua tahadhari kwa kuepuka kula vyakula vilivyokuwa havijachemshwa ili kujikinga na ugonjwa huo.
Sosi ile ambayo inatoka ule mzigo, sisi tutafanya mawasiliano naye mwingizaji. Kwa hiyo mwingizaji yeye atakuwa na uwezo wa kufanya mawasiliano ya ile bidhaa inakotoka kule, badala ya kuja kusababisha tatizo kubwa kwa nchi yetu, basi ni vizuri kwamba wazisalimishe zile bidhaa ili ziweze kufanyiwa taratibu ambazo.